Leo Novemba 17, Mr P aliyekuwa memba kundi la P Square, yeye pamoja na mkewe Lola Omotayo wametimiza miaka 8 ya ndoa yao tangu afunge ndoa rasmi mwaka 2015 na tangu afunge ndoa rasmi tangu mwaka 2013, na leo ni anniversary. Na kupitia kwenye kurasa zao za Instagram, kila mmoja amemwandikia maneno matamu mwenza wake kama sehemu ya kushow love na furaha kwa kutimiza miaka 8. Na tukianza na Mr P, kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweka picha kadhaa, yani picha kwa pamoja ambazo ni transitions zikimuonesha kwa yeye pamoja na mke wake huyo Lola Omotayo, na kisha kwenye caption akaandika hivi: "Happy anniversary kwa mke wangu Lola Omotayo. Ninapokuambia kwamba nakupenda sizungumzi kama mazoea tu tunapokuwa tunafanya mazungumzo, lakini ninazungumza hivi kukukumbusha kwamba nakupenda. Ninatamani ningekupa kitu kimoja kwenye maisha yangu, yani uwezo wa kutizama na kujiona we mwenyewe katika macho yangu. Naamini ungetambua kwamba ni jinsi gani we ni special katika maisha yangu, nakupenda sana." Kisha kaweka emoji za love pamoja na mikono ya kushukuru na kumalizia na neno happy anniversary. Sasa mara baada ya kuandika haya, Lola Omotayo naye kwenye ukurasa wake wa Instagram akaweka picha kadhaa zikimuonesha akiwa na Mr P mumewe huyo, na kisha kwenye caption akaandika hivi: "Happy anniversary kwa wewe mume wangu Peter P Square." Hapo akawa amemtagi na kisha akaendelea: "Imekuwa ni safari nzuri sana katika maisha yetu na kushukuru kwa kutambua mimi ni mke wako sahihi. Hapana, natania tu. Asante sana kwa kuwa na mimi, kwa kunipambania, kwa kunipenda licha kwamba kuna muda nimekuwa nikikuudhi. Asante kwa kunielewa na kunisupport kwa kila kitu. Ninakupenda sana. Mwenyezi Mungu azidi kutubariki na kutupatia busara katika ufanyaji wa maamuzi yetu. Mungu akubariki." Kisha naye akamaliza na emoji za love pamoja na mikono ya kushukuru na maua ya upendo. Sasa kitu ambacho kimekuwa ni positive zaidi ni mara baada ya Rude Boy aliyekuwa memba wa P Square kuchukua moja ya picha wawili hawa akionekana kuwa pamoja, ni mume na mke, Mr P pamoja na mke Lola Omotayo, na kisha kuandika happy anniversary guys. Ameweza kuwa wish kwenye siku hii muhimu ya kutimiza miaka 8 tangu afunge ndoa rasmi mwaka 2013. Na ukumbuke hii ni kwa mara nyingine Mr P pamoja na Rude Boy wanatudhihirishia kwamba kwa sasa kila kitu kipo sawa, yani beef na tofauti zao wameziweka kando na sasa hivi mambo yamekuwa fresh. Na ukumbuke pia last week siku ya Ijumaa Mr P huko nchini Marekani alikutana na Anita Okoye, mke wa Rude Boy, pamoja na watoto wao, na kisha akawapeleka shopping. Na hakuishia hapo, pia akawa ameshare baadhi ya video kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na kitu kingine, kila mmoja yani Rude Boy pamoja na Mr P kwa sasa kila mmoja amemfollow mwenzake, tofauti na mwanzo ambapo kila mmoja alikuwa amemfollow mwenzake kupitia kwenye mitandao ya kijamii hasa kwa upande wa Instagram. Na kwa sasa imekuwa ni kitu positive na haijaishia hapo tu. Licha Rude Boy kwa wish kwenye siku hii muhimu, Mr P pamoja na mkewe, mara ya mwisho kipindi ambacho amedhihirisha kwamba wana beef kali sana, Rude Boy alikuwa akimshtumu Lola Omotayo kama moja ya vyanzo ambavyo vilipelekea wawili hao kutokuwa sawa, na alimwanfollow bat. Sasa hivi amemfollow kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hii imedhihirisha sasa familia hizi mbili kwa sasa kila kitu kipo mahala pake, na tusubirie mengi makubwa ambayo tulikuwa tumeamisi upande wa Mr P na Rude Boy kama P Square. Get well for some magic. Hii hapa ni SNS Mini Man.